Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi ikiwa tunaingia kwenye sehemu yetu ya mahojiano Darubini ya Siasa. Hii leo tunazungumzia demokrasia ya zamu. Maoni yako ni gani kuhusiana na pendekezo ambalo limetolewa na wazee kutoka jamii za kaskazini mashariki mwa nchi kuhusiana na ile mbinu ya kuweza kubadilishana uongozi kutoka mbari moja hadi ile nyingine? Je, unaunga mkono suala hili la demokrasia ya zamu? Nambari yetu ya rafa ni 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTN News ama @mkapombe. Pia kama unataka kutupigia simu utakuwa unaona hizo nambari zikipita hapo kwenye runinga yako. Hapa studioni niko naye Mohamed Abdullahi, mchambuzi wa siasa na mjuzi wa masuala ya Afrika. Asante sana kwa kufika katika studio zetu.
Asante pia Mashirima.
Pia tuko naye Haji Mohamed Isaac Ali ambaye ni mzee wa jamii ya Gare kutoka kaskazini mashariki mwa nchi hii. Asante sana kwa kufika katika studio zetu.
Asante, asante, asante,
Kwanza kabisa tukianza na wewe mzee Haji Mohamed, hebu tueleze pendekezo hili linamaanisha nini?
asante. Kwa ukweli sisi kama community ya Gari, mimi ni member wa Gari Council of Elders. Kama community wa Gari, kwa ukweli sisi demokrasia tulio nayo sasa katika nchi hii kwa hakika ilitupatia shida nyingi katika sehemu za Mandera County. Sababu katika constituency moja unapata watu wanasimama viti ambapo labda ni watu zaidi ya 10 katika constituency moja. Kwa mfano nikikupatia mfano ya miaka 2017, mimi nakumbuka vizuri katika constituency moja watu wa jamii yangu walipiga kura 96,000 kwa kuwa tumesimama wengi. Jamii ambapo mandugu zetu jirani ambapo walipiga kura 8,000 wakaweza kwenda na viti. Na ya pili, kile ambapo imetufanya tufikirie uongozi wa zamu ni ya kwamba, kwa mfano nikikupatia mfano ya jamii ya Gari, jamii ya Gari ina clan 20. Vile wewe unajua maumbile ya Mungu na vile maamuzi ya Mungu ilivyo, clan hazitoshani. Kuna clan ambapo ina idadi ya watu nyingi na kuna clan ambapo iko na idadi ya watu wachache. Kwa hivyo katika clan yangu kwa mfano kuna clan 5 ambapo ina jamii ya watu wengi na kuna clan kama 15 ambapo ina population ndogo. Sasa ukiangalia kila siku katika hali ya demokrasia, kama tutasema kila mtu abishanie kiti ya kisiasa na akichukue, basi jamii ambapo ina watu wengi na ambapo ina kura nyingi ndio itakuwa inajizoelea viti kila siku.
Naam, Bwana Mohamed Abdullahi, je, unaunga mkono pendekezo hili? Kuna busara katika kuwa na zamu katika uongozi, kuwa kila mbari iwe na zamu yake ya uongozi?
Asante. Nadhani Haji Mohamed ameeleza kuhusu hali ya Mandera, lakini si Mandera tu, kuna sehemu nyingi ambapo mikakati kama hiyo inatumiwa. Kwa misingi ya kidemokrasia na uadilifu, mimi sioni kama ni mpango ambao ni mpango mzuri, lakini kama watu wenyewe wananchi wameamua, sasa huu ni uamuzi wao. Kuna shida nyingi. Shida ya kwanza ambayo ipo hapa ni kwamba mtu akiwa anatoka katika kabila dogo ambalo yuko katika eneo fulani na akawa mtu mshupavu sana, hawezi kutoka mpaka awe ametoka katika kabila kubwa. Yaani ni kwamba kabila kubwa, minority yeyote hataweza kushinda kamwe. Hiyo ni tatizo kubwa sana, na anaweza kuwa mtu mzuri sana kusaidia hilo jimbo la uchaguzi. Na sio Mandera tu, popote pale ambapo haya yanafanyika kuna shida iko, sio Mandera, ni kote nchini. Ukabila upo hapa. Ni lazima tukubaliane kwamba kuna ukabila kila mahali.
Naam.
Na hii inaweza kuleta problem. Problem nyingine ambayo mimi naiona ambayo ni kubwa sana ni kwamba hata kutoka katika lile kabila kubwa kuna mtu ambaye hawezi kuwa na uzoefu wa kuwa mbunge. Angalia sasa katika nchi hii, marais waliokuwa wa nchi hii,
Naam.
Mwai Kibaki, Mzee Moi, wamekuwa Mzee Moi tangu mwaka 54, Bwana Kibaki tangu wakati wa uhuru, hatimaye akawa hata rais. Sasa itakuwa kubadilisha badilisha zamu inaleta problem kwamba hauwezi ukapata mbunge ambaye ana ujuzi zaidi wa utaratibu wa bunge, utaratibu wa serikali, anakuja hapo miaka 5.
Kwa hivyo unaunga mkono kuwa yale mapendekezo ambayo wanatoa kwa jamii yao ni jambo ambalo lina umuhimu.
Lina umuhimu, lakini vile wanavyofanya sio wao peke yao. Hii mambo ya zamu, tunazungumza kuhusu zamu kwamba baada ya miaka 5 huyo mbunge anakwenda, sivyo?
Naam, nimekuelewa.
Umenielewa? Lakini upo hapo sasa. Ikiwa atatoka kama mnabadilisha badilisha hivi kila wakati, inamaanisha kwamba katika miaka 20 mnakuwa na wabunge 4 tofauti. Sasa hata kuwa na ule uzoefu wa kuweza kufanya kazi bungeni.
Naam.
Inataka kwamba mbunge kama ni mzuri kabisa, ni mtu mwema, aendelee kufanya ile kazi yake ikiwa ni mzuri.
Naam. Naam.
Tatizo lingine lipo ni kwamba ikiwa mimi najua kwamba nikichaguliwa kwa muhula wa miaka 5 nikatolewa, Alhaji pengine utajibu hivi, mimi sasa na jukumu gani mimi la kufanya maendeleo? Sina haja, najua kwamba baada ya miaka 5 mimi nitatolewa.
Naam, kabisa. Mzee Ali, hebu tueleze kama jambo hilo huenda likawa na hatari haswa kwa maendeleo, kama mtu fulani anahudumu tu kwa miaka 5, ile miradi ambayo anaanzisha itaweza kuendelezwa na yule ambaye atakuja baadaye?
Asante. Kwanza mimi namshukuru mzee wangu, mimi nafikiri katika maoni yake aliniunga mkono. Labda tu ni maoni hatukufahamiana kidogo.
Naam.
Kwa ukweli wewe unaelewa hapa Kenya tulikuwa na post election violence. Post election violence ilitokana kwa sababu jamii fulani wanasema tunafaa kupata uongozi lakini hatujaipata. Sisi jambo ambapo tunaifanya katika kaunti ile ama katika ile sehemu ambapo wale watu ambapo tunawasimamia kama Council of Elders ni jambo ambapo zitazuia mambo kama post election violence na mambo mingi kama hayo. Kwa nini? Mzee wangu hapa amesema wazi ya kwamba Kenya kabila madogo madogo haziwezi pata fursa. Lakini katika Mandera County mambo ni tofauti. Katika uongozi wa jamii ya Gari mambo ni tofauti. Kwa mfano, kabla hatujaanzisha mambo ya Council of Elders miaka 2010, nimekuambia katika clan 20 tulio nayo ni clan 5 tu walikuwa na uongozi. Sasa hivi nakuhakikishia clan zote 20 za jamii ya Gari wanapitiwa na fursa ya uongozi kutoka gavana mpaka MCA.
Naam.
Na vile vile tunashirikisha vilivyo jamii ya jirani. Ndugu yangu alisema kuhusu mambo ya maendeleo ama upotevu wa rasilimali. Kwa hakika nataka kufahamisha kwamba mwanasiasa sio engineer. Ule engineer ama architect akichora nyumba utasema kwa kuwa hii nyumba imechorwa na architect fulani, basi akiondoka uongozini basi nyumba pengine ujenzi haitaendelea vizuri. Hii ni mambo tofauti. Uongozi, uwe mbunge, uwe gavana, uwe seneta, uwe ni manager. Kwa hivyo manager yote yule akija, kwanza sio jukumu letu kama wananchi kuhakikisha kwamba kiongozi yule anatunza mali ya umma ama hatunzi. Kuna shirika maalum ya serikali ya kushughulikia kwamba ule mwanasiasa anatunza mali ya wananchi. Ya pili, mtu akiwa kiongozi lazima awe anaogopa Mungu. Lazima awe anaogopa Mungu na lazima achunge rasilimali.
Naam.
Kwa hivyo sisi tunaamini ya kwamba sio lazima huyu kiongozi akae ama huyu kiongozi atoke.
Naam.
Kiongozi atafanya kazi kuambatana na heshima na taratibu, na basi kama atafanya makosa kuna idara nyingi ya kiserikali ambapo inakuwa financed kushughulikia mambo kama haya.
Naam. Bwana Mohamed Abdullahi, mfumo huu ni mfumo ambao ulitumika mwaka 2013 na ukaweza kufaulu kwa baadhi ya viongozi ambao wako uongozini sasa hivi katika maeneo kama ya Mandera. Je, ni kwa nini viongozi hawa hawa sasa wanapinga mbinu hii?
Kwanza ningependa kusema kwamba kulingana na ile post election violence na fujo, huu mfumo ulifanikiwa kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika kwa utulivu. Hiyo ni credit moja ambayo anaweza kuipa. Lakini kumbuka mada ya mahojiano yetu haya tumekuja hapa ni kuhusu uongozi wa zamu.
Naam.
Uongozi wa zamu, mimi nimeshakueleza maoni yangu kwamba haufai kwa sababu kadha wa kadha. Nadhani hizo nimeshakueleza.
Naam, umetueleza.
Sasa unapingwa kwa nini na hawa viongozi hawa? Hawa viongozi ni wanasiasa na wangependa kuendelea katika kazi ile ambayo wameichagua katika maisha yao. Wana haki kidemokrasia, wana haki ya kusimama, na ikiwa wana haki ya kusimama, wana haki pia ya kupingwa. Kuna haki ya kupingwa pia.
Lakini kama mtu akijitokea, umezungumza kuhusu neno demokrasia. Neno demokrasia linampa Mkenya yeyote kulingana na katiba, ikiwa atakamilisha zile masharti ambayo yako ya mteule, asimame uchaguzi. Lakini hii nidhamu ya mchujo si nidhamu ambayo inalingana na demokrasia. Demokrasia utafanyika wakati wa kupiga kura, ndio atajulikana nani ambaye ana kura nyingi. Kwa hiyo wanasimama kwa sababu wao ni wanasiasa na wana haki ya kusimama. Lakini ikiwa wao kweli hawapendwi, basi itajulikana wakati wa uchaguzi. Ndio maana wanapinga. Shida iliyoko ni kwamba nimesikia hivi kwamba wakati walipokuwa wanachaguliwa waliapa wengine wakasema hawataingia muhula wa pili. Inaonekana kwamba sasa wamevunja ile ahadi. Huenda imetokea. Na pengine hoja hii itakuwa nzuri zaidi ikiwa tutazungumza, tusilenge tu Mandera, tulenge nchi nzima, kwa sababu haya mambo yanatokea sehemu nyingi.
Naam, naam, tunapumzika kidogo, tutarejea ili tuweze kupanua mada hii kama unavyosema kuhusiana na kama nchi nzima inapaswa kuchukua mwenendo huu wa uchaguzi wa demokrasia.
Umeona?
Maanake kabila ambazo tuseme pia zinafanya uongozi wa zamu ni kuwa utapata kabila fulani inaungana na kabila nyingine, alafu wanasema tusimame pamoja. Kwa hivyo ni swala ambalo tutakuwa tunalizungumzia kwa upana zaidi. Sasa tutakuwa tunaondoka Mandera na kuweza kuangazia taifa zima. Je, unaunga mkono swala la demokrasia au uongozi wa zamu? Nambari yetu ya arafa ni 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTN News ama @mkapombe. Endelea kuwa nasi. Kwa kuendelea kuwa nasi kwenye Darubini ya Siasa hii leo ambapo tunazungumzia demokrasia au uongozi wa zamu ukipenda. Kabla ya kwenda mapumzikoni, tulikuwa tunajaribu kupanua mada hii kutoka kaunti ya Mandera na kuweza kuangazia taifa zima. Mzee Ali, labda unaweza kutueleza kuhusiana na ule mpango ambao mko nao, mnaona kama ni demokrasia au la? Kisha mtahakikisha vipi kuwa hamvunji demokrasia lakini mnahakikisha kuwa uongozi unaweza kumjumuisha kila mmoja licha ya ile mbari anayotoka?
Asante.
Dadangu, vile Mzee Abdullahi ameuliza hapa, kwa hakika sisi hatuvunji demokrasia na hatuko tayari kuvunja demokrasia. Kwa nini hatuvunji demokrasia? Kwa mfano miaka 2013 baada ya sisi Council of Elders kuteua wanasiasa ambapo tuliona wanafaa kuambatana na maoni yetu, kuna wachache ambapo waliamua kutupinga, wakaamua kugombania kutoka kwa kiti ya gavana mpaka MCA, lakini kwa bahati mbaya manzuri wananchi hawakuweza kuwachagua. Kwa hakika sisi kama community tuko na charter, tuko na community charter ambapo zote tuliketi pamoja tukaelewana na tukayapitisha. Kwa hakika hawa wanasiasa ambapo kwa sasa wanasema Council of Elders hawafanyi demokrasia, wakati ambapo tulizuia watu wengine na tukawapatia nafasi miaka 2013, walisema kwa hakika hii wazee wanafanya haki sana. Kwa nini sasa hivi nakwambia sisi hatuvunji demokrasia? Sasa hivi kwa maoni yetu kama Council of Elders tulipatia jamii opportunity, wakaweza, tulihusisha jamii kikamilifu na tukaweza kuteua. Baada ya kuteua, kuna wachache vile unavyoona gavana yetu ya Mandera akiwa mmoja waliamua kutupinga. Basi wale ambapo wanatupinga tumewapatia fursa ya kuendelea. Tuliweza kuonyesha ukweli, tuliweza kuonyesha maoni kama community. Basi yule ambapo anatupinga ana uhuru ya kuendelea. Basi na sisi kama Council of Elders ya jamii tuna nafasi ya kutoa maoni yetu. Basi mishowe ni wananchi wenyewe ndio wenye kura watatoa maamuzi.
Naam.
Kwa hivyo sisi hatuharibu nafasi yote ya demokrasia, tunapatia demokrasia nafasi ya kutosha.
Naam. Naam, Bwana Abdullahi, kuna wale ambao huenda wakahoji kuwa wakati ambapo unaona jamii mbalimbali zinaungana kama kwa sasa, kitu ambacho kiko wazi ni kuwa serikali ya Jubilee imeweza kuungana jamii ya Kikuyu na Kalenjin na jamii zingine, lakini wamekuwa wakisema kuwa muda huu hadi mwaka wa 2022 tunamtaka Uhuru Kenyatta apate uongozi, kisha baada ya mwaka wa 2022 William Ruto achukue usukani. Je, kuna tofauti gani ya mapendekezo ya jamii ya Gare na uongozi huu wa zamu ambao tunaona katika siasa zetu?
Kuna tofauti nyingi sana. Uongozi wa zamu ni kwamba kuna kiongozi mmoja ambaye amechaguliwa bungeni na katika bunge lijalo hatasimama tena, au gavana ambaye ameteuliwa sasa na hatasimama kamwe, ataondoka kwenye mazingira kabisa ya siasa, hatakuwa tena hapo, na uamuzi huo unafanywa na kamati. Lakini hii muungano ambayo unafanyika kote duniani, si Kenya tu, si ukabila tu, umekuwa ukifanyika tangu uhuru, kwamba kuna maeneo fulani ambayo yalikuwa KANU, kulikuwa maeneo fulani yalikuwa KADU. Hii ilikuwa inajulikana kabisa. Na hata ukiangalia kama nchi za Uingereza utaona kwamba mikoa ya kusini yote hupiga kura kwa aina fulani, wao ni conservative, na kaskazini huwa mara nyingi watu wanaoishi sehemu za kaskazini zaidi ni Labour Party. Na hivyo hivyo hutokea pia Marekani kwamba nchi, yani mikoa fulani fulani inajulikana kwamba inafuata sera fulani. Kwa hiyo kuna tofauti. Tofauti iliyoko hapa ni kama mimi nilivyoelezwa, ni kwamba mwanasiasa mshupavu hata ule ushupavu wake hautamsaidia kwa sababu baada ya miaka 5 atatolewa. Na nadhani kuna swali moja ambalo sikulieleza vizuri, ni kwamba ikiwa mimi nimechaguliwa na nimeambiwa hivi kwamba mimi ndio mjumbe wa eneo hilo kwa muda wa miaka 5 tu, alafu nitoke, mimi nitafanya kazi gani? Hapana haja ya kuwa na kazi, kufanya kazi. Nitakaa tu hapo, baada ya miaka 5 natoka, na hapo raia watauliwa. Alafu bado sijaridhika kwamba ubabe wa makabila makubwa. Kwa mfano, kuna mtu shupavu anaweza kutoka kwenye kabila dogo na akawa saidia watu wote, lakini mtu huyo hatapata fursa kwa sababu yeye kabila lake ni dogo. Na hii si fikra nzuri. Mara nyingi tumekuwa na viongozi wazuri sana katika dunia ambao wameongeza, na naweza kutoa mifano mingi sana hata katika Afrika Mashariki ambao wametoka katika makabila madogo madogo, lakini wameweza kuongoza nchi yao. Kwa mfano, Julius Nyerere wa Tanzania hakutoka katika kabila kubwa. Ikiwa huu mfumo huu utafuata, mtu ambaye anatoka katika kabila dogo au kama ukiangalia kama mkoa fulani, tuseme hivi kama sehemu fulani, Nairobi hii kwa mfano, nikatoa kwamba kuna kabila moja ambalo ndio wengi na kuna wengine ambao ni 30%. Yule mtu wa 30% hatapata uongozi wakati wowote. Na hii mimi naona kwamba Si uadilifu wala si uongozi mzuri.
Naam.
Hata ukisema mimi nitawatupia tupia kitu fulani, hapana. Anaweza kuja kutoka pale mwanamke au mwanamume shupavu sana kutoka kwa kabila dogo, na kutakuwa na hili wazo ambalo ni wazo very very wrong, na hata kwa upande wa dini, uadilifu si adilifu, ni kwamba sisi ni wengi, kwa hiyo sisi lazima tuchukue kila kitu. Hiyo ni aina fulani ya dhulma. Mimi itikadi yangu inanionyesha hivyo. Siwezi nikasema kwa kuwa sisi ndio wengi ndio tutwae kila kitu, hiyo haifai, na kwamba tusiweze kumweka pale mbele mtu ambaye si wa kabila langu, kwa kuwa si mkoa wangu au kabila langu au mkoa, hii naona mimi haifai.
Naam. Naam, Abdiari Mohamed anaungana nasi kwa njia ya simu. Bwana Abdiari Mohamed, tueleze unatupigia kutoka wapi na kauli yako kuhusiana na mada yetu ya hii leo kuhusiana na uongozi au demokrasia ya zamu.
Kwanza salamu kwenu wote na wasikilizaji wapendwa. Mimi kwa majina vile umesema ni Captain Abdi Yare Mohamed, makamu mkuu ya chama ya ANC, Amani National Congress Party of Kenya. Nawapigia nikiwa Garissa na ningependa kuchangia mada hii ya leo. Kulingana na historia ya demokrasia, demokrasia ni iko na tofauti kulingana na mila na desturi za nchi tofauti tofauti na bara tofauti tofauti. Sisi tukiwa Waafrika katika kontinenti ya Afrika, demokrasia yetu hasa inaendelea kuboreshwa sasa, ikiwa inalingana na maisha ya kisasa, tukiwa tunaomba kutoka vile nchi zile zimeendelea zinafanya demokrasia yao. Kwa mfano nikuje sasa hivi hapa kwetu Kenya, serikali hii ya saizi ambayo inaongozwa na Rais mpendwa Uhuru Kenyatta ni serikali ya mseto ya URP na TNA. Chama mbili zimeungana wakakubaliana kwa manifesto yao waungane na wachukue usukani ya utawala ya demokrasia ya hii nchi. So sio kitu ambaye ni kipya kwetu ama kigeni. Nikirudi tena hapo nyuma kidogo katika demokrasia ya Kenya, tumekuwa na mheshimiwa kiongozi shupavu Raila Amolo Odinga, alileta sehemu mbalimbali ya Wakenya akaipea jina ya Pentagon, ambayo ilikuwa ichukue usukani ya utawala ya serikali ya Kenya wakati hiyo kutoka mheshimiwa mstaafu Rais Mwai Kibaki. Demokrasia hizo iko ile ya kimila na desturi ambaye inasimamia kwa nguzo ya ukabila, na kuna ile nyingine inasimamia kwa demokrasia ya chama na manifesto. So lazima tuelewe tofauti za hizo. Ipo sasa, tulitoka sehemu, mimi natoka Northeastern, tuko na ile imeanza kuitwa sasa negotiated democracy, ambaye msingi yake ni kwa mila na kabila, ambaye ile kabila na jamii wameishi katika hiyo county, wanagawanya hiyo viti kwa sawa. Ikiwa mlango fulani inapewa governor, ingine inapewa senator, ili hao wote wawe wamepata cheo fulani na kuwaweka hao pamoja. Hiyo ni madala vile ndugu yangu amesema, vile mahali marehemu Julius Nyerere, baba wa taifa Tanzania, alikuwa ameweka Tanzania wote pamoja. Lakini ikitumika mbaya inaweza kuwa ni chanzo pia ya kuanzisha hamasa na vita na kutugawanya kwa kikabila na kuharibu usalama na umoja yetu kama Waafrika.
Naam, Abdiare, Bwana Abdiari Mohamed, nitakukatiza kidogo ili tuweze kupata mchango wa wale ambao tuko nao studioni.
Kwa hivyo ninaona
Mzee Isaac Hali, jambo ambalo Mzee Abdiare hapo anazungumzia, anasema kuwa iwapo suala hili halitafanywa kwa taratibu ambayo inastahili, huenda kukatokea vurugu ama uhasama kati ya jamii. Ni vipi mnahakikisha kuwa hakutakuwa na hiyo hamasa?
Asante. Dada yangu, kile ningetaka kukuhakikishia ya kwamba sisi tunafanya hii mambo kwa njia nzuri, kwa njia ambapo kwa mfano kile ambapo inakuhakikishia kwamba tunafanya hii jambo kwa njia nzuri, hakuna mtu anataka kuiga mfano mbaya. Hii jambo tulianzisha Mandera.
Sasa hivi watu ya Garissa wameiga, watu ya Wajir wameiga, watu ya Marsabit wameiga, watu ya Isiolo wameiga. Hii inakuonyesha wazi ya kwamba hili ni jambo nzuri, ndio sababu watu wanaiga. Wacha mimi nikueleze kuhusu vile kakangu hapa Abdullahi amezungumza. Amesema ya kwamba labda kabila ndogo aidha hawatapata nafasi ama watapata nafasi. Vile nimekuelezea hapo mbeleni, katika jamii ambapo mimi nimetoka ya Gari, kuna clan, subclan 5 kubwa na kuna subclan 15 wadogo. Kabla hatujaanzisha hii mbinu ya uongozi wa kubadilishana kwa zamu, ni jamii 5 tu imeongoza tangu uhuru. Clan 5 imeongoza tangu uhuru. Sasa hiyo inakuonyesha kwamba katika miaka 54 ambapo ni subclan 5 imeongoza, wale subclan 15 aidha watajisi wao sio wa Kenya ama hawana haki ya kuongoza katika nchi hii.
Naam.
Lakini tangu ianze hii taratibu ya kubadilishana uongozi kwa zamu na kuhakikishia kwamba jamii zote 20 wamepata haki, kwa mfano
Na wamepata nafasi za uongozi. Kidogo niweze kumjumuisha pia Bwana Abdullahi, umekuwa ukisisitiza kuwa mbinu hii inaweza kuwa ni sawa lakini pia si sawa kuhusiana na haswa idadi ya watu katika mbari ya makabila fulani.
wamepata nafasi ya uongozi.
Hebu tueleze, je, kuna pendekezo lingine labda wanaweza kubadilisha mbinu, yani isiwe kuhusu idadi ya watu katika kabila fulani, lakini iwe kuhusu sera, ndio ili kusababisha kuwa uongozi utaleta maendeleo na faida kwa mwananchi.
Naam, kila kitu unajua kinachoanzishwa na binadamu kila wakati kinahitaji kurekebishwa na pengine kutakuwa na upungufu hapa na pale. Kuna mengi ambayo nakubaliana nao bwana kuhusu yale uliyosema, lakini pia lazima nieleze ni kwamba kuna tofauti kati ya Mandera, Garissa na Isiolo. Pengine ungetueleza kidogo pale Mandera umezungumza jamii ya Kigare, lakini kuna jamii nyingine ziko pale, wale hatima yao ni nini katika ubunge? Nafikiri ni muhimu kwa sababu hao ndio minorities, na kama ulivyosema katika kitu kimoja kulikuwa na watu 19,000, 17 mkashindwa, na kwa upande mwingine kulikuwa na 8,000 akashinda. Sasa wale 8,000 hatima yao iko namna gani? Problem hiyo haiko Isiolo, problem hiyo haiko pia Garissa. Magarissa vile mnavyoelewa ni kwamba kuna makabila tofauti au clans tofauti tofauti, na kila clan inagawana vile inavyofanya, inatumia ule mfumo huo, lakini bado kuna mashindano kati yao zile clan kubwa kubwa. Kuna matatizo mengi ambayo yapo katika system ya aina hiyo, na nadhani nilieleza hapo awali, kuna hiyo hatari ya kuweza kuwadhulumu watu walio chache katika eneo fulani, yaani wengine wakagang up against the minority, na wale minority hawatapata cheo siasa. Na amani hutokea katika mahali nchi yote ikiwa pana uadilifu, kwamba kila mtu apate. Mpaka sasa pamekuwepo na amani ya kisiasa, ni lazima niseme. Na pia nilieleza kwamba sio kwamba itamuunga gavana fulani au anamuunga mjumbe fulani, lakini kuna wajumbe ambao kwa sasa wanajulikana kutoka Mandera, wana majina katika taifa nzima, na inaonekana sasa wametupwa. Ni watu ambao wako katika national scope. Sasa nani atatoka kule? Kila mmoja atakuwa anaanza upya sasa.
Naam.
Well, sorry, nimeingia katika subject nyingine.
Tumjumuishe Bwana Abdiare ambaye ni naibu kiongozi katika chama cha ANC. Bwana Abdiare, kama bado uko nasi, kuna swali hapa muhimu limeulizwa na Mzee Abdullahi kuhusiana na hatma ya wale wananchi wengine ambao hawako miongoni mwa mbare hizi katika maeneo hayo. Je, hatma yao ni ipi katika uongozi?
Naam, kweli nakubaliana na mchango wanaofanya ndugu zangu na mabda yao, lakini ukiangalia hasa vile ametaja Wajir, Mandera, Garissa, Isiolo, hao ni watu ambaye watu wa mila moja na ni watu ambaye wako na mzizi moja kwa mila zao. Lakini utapata vile ndugu yangu amesema, uongozi sio kazi, sio kutafutia kazi kijana ama msichana kwa sababu anatoka hii kabila tumpee mfano. Sisi tunataka kuweka msingi wa uongozi ambaye tunaweza pata mtu kutoka sehemu ya North Eastern Consistency hawezi kuwa rais wa hii nchi. Lakini kama turnover yetu inakuwa leo tunampeleka huyu kwa sababu kabila yao juzi haikupata, tunakata ile maendeleo yake ya kisiasa, haifai hiyo hata kidogo. Ya pili isitoshe ni ya kwamba utapata hizi milango za hizi kabila zetu, hasa kama Garissa, utapata ile kabila kama mlango yangu, kama mimi baba yangu ndio sultan ama amekuwa kiongozi hapo awali, ama ana mali mingi, ama nimeoa kutoka boma fulani ambaye inajulikana, huyo kijana ndio atapewa nafasi ya kwanza kuliko ule mwingine msomi, hana mali, lakini ana ile kiumbe na fikra ya uongozi. So unapata ni kitu ambaye inakata upande mbili zote.
Naam, asante sana.
Kwa hivyo hii demokrasia.
Asante sana Bwana Abdiyare, naarifiwa kuwa muda haunasi. Tukimalizia, Bwana Mohamed Isaac Ali, jibu lile swali alilokuuliza, hatima ya wale wengine, maana kuna wananchi wengi ambao wako huko kama walimu, kama wauguzi ambao sio kutoka jamii ya Gare. Sasa hao watapata nafasi yao lini ya uongozi?
Asante. Kwa mfano katika Mandera County kuna jamii ya Gari, kuna jamii ya Murale, kuna jamii ya Degodia na kuna jamii ya Kona Tribe. Kwa hakika hili jambo ambapo tunaifanya kama jamii, kwa hakika kaunti nzima na jamii zote zimefurahia. Nikikupatia mfano, jamii ya Gari wana kiti ambapo wanagombania, wanagawa kati yao. Kwa mfano nikirudi katika jamii ya Murale ambapo ni jamii ambapo ni ya jirani.